Ulimwengu una mamlaka zenye nguvu katika nyanja mbalimbali za kimaisha, na tangu mwaka 1880 mataifa mbalimbali ulimwenguni yalijenga nguvu zake kuhakikisha wananchi na hata tawala zake zinakuwa zenye nguvu na kuheshimika, hatua iliyopelekea nchi mbalimbali za Afrika kutawaliwa kimabavu. Umoja wa Nchi za Uarabuni, Umoja wa Nchi za Ulaya, Umoja wa Nchi za Amerika na pia muungano wa kijeshi NATO ni moja ya jumuiya zenye nguvu ulimwenguni kiuchumi, kisiasa na kiteknolojia. Kuna taasisi zenye nguvu ambazo kwa miaka mingi sasa zimeshikilia uchumi wa dunia na hata hatima ya baadhi ya nchi ikiwemo Tanzania, mfano World Bank, IMF, pia UN au Umoja wa Mataifa. Hii ni The Walking Bridge na mimi ni Said Ramadhani. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho napokuletea makala hii inayoeleza undani wa nini ni BRICS. BRICS ni kifupisho cha nchi tano za uchumi unaoibukia na unaokua kwa kasi duniani, yaani Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini. BRICS ilianzishwa mnamo mwaka 2001 na malengo yake makuu ni kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi, kisiasa miongoni mwa wanachama wake na pia kuendeleza ushirikiano wa kusini kusini. Kundi hili linawakilisha karibu 42% ya idadi ya watu duniani na asilimia 23 ya pato la taifa la dunia. BRICS ina nia ya kuimarisha ushirikiano wa nchi za Afrika na imetoa ushirikiano thabiti kupitia mikakati kama sera, yani Strategic Economic Partnership Agreement. Pia BRICS inatoa misaada ya kiufundi na kifedha na pia inasaidia kukuza miundombinu na kuboresha uwezo wa kiuchumi wa nchi za Afrika. Nchi za Afrika zinaweza kujiunga BRICS ingawa zinatakiwa kujiridhisha kwa kufanyiwa tathmini ya ukamilifu wao wa kiuchumi na kisiasa. Mpaka sasa BRICS imeanzisha benki ya maendeleo ya BRICS ambayo inalenga kutoa mikopo ya maendeleo kwa nchi wanachama na nchi zingine zinazoibukia kiuchumi. Makundi ya Ulaya na Amerika yamekuwa na mitazamo tofauti kuhusu BRICS. Wakati waanzilishi wa BRICS wenyewe wanaona ni jukwaa la kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi kwa nchi zinazostawi, na nchi za Ulaya pamoja na Amerika zinachanganya hisia mbalimbali. Baadhi wameitazama kama changamoto kwa utawala wa kifedha wa kimagharibi, wakati wengine wana wasiwasi juu ya ushindani wa kiuchumi na kuenea kwa siasa za BRICS. Hata hivyo, kuna nchi ambazo zimekuwa zikishirikiana na BRICS kwa namna moja au nyingine, kama vile Ufaransa ambayo imekuwa ikitafuta ushirikiano wa kiuchumi na BRICS. BRICS inachukuliwa kama jukwaa la kuongezeka kwa ushirikiano na uwekezaji kati ya nchi zinazostawi kwa dunia. Inatoa fursa za uwekezaji na ushirikiano katika masuala ya biashara, miundombinu, sayansi na teknolojia. BRICS inapaswa kutazamwa na inapaswa kuendelea kuimarisha ushirikiano na nchi za Afrika na zingine zinazostawi. Kuweka vigezo vya wanachama kama ambavyo imeweka kwa upande wa Afrika na nchi ambazo zinaendelea, uwezekana kukaweza kudororesha nchi hizi na zikashindwa kujiunga na BRICS na pengine zisiweze kufaidi matunda yaliyopo ndani ya BRICS. Hata hivyo, BRICS inatakiwa kutambua uwezekana kuna nafasi kubwa sana ya kuendelea kuwa na ushirikiano kati ya nchi za Ulaya pamoja na zile za Amerika ili kuendelea kuwa na kujenga usawa na amani miongoni mwa dunia, lakini kuleta ushirikiano wa kiuchumi duniani kote. Hii ni The Walking Bridge na mimi ni Said Ramadhani. Tafadhali usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia kushare kwa wengine waweze kujua undani wa BRICS, lakini pia kuendelea kujua mengi ambayo ninakuletea kupitia The Walking Bridge.